Kumbe Mungu anaandaa wakati wake, wakati wa Mungu ukawa umefika. Kweli ninamshukuru Mungu, ametenda makuu juu yangu. Na kwa sasa hivi ninaenda kuinuka kupita kawaida. Amina. Kuna ushuhuda mmoja naomba nitoe, nilipanga nitoe Jumapili fulani iliyopita, lakini sikubahatika kuja kanisani, lakini sikuweza kuona kabisa. Lakini nilipokuja kanisani, mchungaji aliniambia Jumapili fulani iliyopita, tukawa tunaomba, nashika tumbo najiombea, lakini nikaa sijisikii chochote. Kuna roho inaniambia hebu nenda kamwombee yule pale, kamwombee yule pale. Nikaa kweli nikaa napata uoga wa kumwombea, lakini mchungaji akawa amenisogeza akaniambia nimwombee huyu hapa. Nikaa namuombea. Wakati namuombea najisikia nguvu ya kufunguliwa mimi pia. Nikajikuta kila ninapozidi kumwombea mtu kuna neema fulani inazidi kufunguka juu yangu. Lakini namshukuru Mungu, nilipotoka hapo kuna roho ikaniambia siku tarehe fulani utaona siku zako. Na kweli hiyo hiyo tarehe ilikuwa hivyo hivyo. Haikupinga chochote, nikaona siku zangu. Nikamwambia Mungu, wakati nilipokuwa kanisani nikamwambia Mungu, nikiona siku zangu nitakuja kushukuru. Lakini Jumapili iliyofuata nikashindwa kuja kanisani, nafsi yangu ilisuta sana. Nikasema nikipata nafasi sitaacha kumshukuru Mungu kwa sababu si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa neema yake Mungu tu. Na hata wakati muda ule, wakati naombewa mahali hapa, mimi sijui kama natofautiana na watu wengine. Mtu anapoanguka na mapepo huwa anajitambua anachokiongea au hajitambui. Sasa mimi huwa najitambua kila kitu ninachokiongea. Mimi mpaka sasa hivi nikiambiwa nielezee vyote ambavyo vilivyonikuta na uwezo wa kuelezea chanzo hadi mwisho. Ilikuwaje na uwezo huo. Tangu kipindi cha nyuma, mimi hata hilo mimi namshukuru Mungu leo nimefunguliwa hapa. Tangu nyuma tangu ya masomo, biashara yote imekamatwa, kuna mtu anatumia. Siku moja huyo nilikuwa nasali kanisa la kinabii, huyo nabii akaniambia, dada wewe unatisha. Unatisha sana. Kuna kitu kikubwa sana kipo ndani yako. Mchungaji yule nabii aliniombea, lakini Aisha aliinua mikono juu akaniacha. Lakini mchungaji, naomba nikushukuru, Mungu wako ni mkubwa sana. Una nguvu ya ajabu ndani yako. Hata wakati nilipoingia ndani ya kanisa ile, mimi na macho ya rohoni, kuna wakati nashindwa kuyatumia, lakini nilipokutazama tu hivi, nilikuona wewe ni mtu mkubwa sana. Nina macho ya rohoni, natamani kumwambia mtu kitu fulani lakini nashindwa. Nina hofu ya ajabu. Mungu amenipa neema ya ajabu, nina macho, nitajikuta ninaamini naweza kutumia nguvu hii. Sitaficha talanta Mungu aliyonipa tena. Kuna wale watu watatu kwenye Biblia tukiwasoma, mmoja alificha talanta yake, alifukia chini. Mimi sitakuwa tena yule mtu. Ninaamini nitaionyesha talanta yangu kwa uwezo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi cha nyuma ninasema moja kwa moja. Amina.
Chapia.